Ni katika kuelekea siku ya michezo kwa ajili ya maendeleo na amani, ambapo shirika lisilo la serikali la maendeleo ya elimu na michezo mkoani Mtwara SDA wameihasa jamii kuendelea kutumia michezo kama nyenzo ya kuleta amani miongoni mwa wanajamii. Akizungumza katika warsha hiyo iliyoambatana na ugawaji wa vifaa vya michezo iliyowakutanisha wanafunzi, walimu wa michezo pamoja na watendaji wa kata katika manispaa ya Mtwara Mikindani, meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out Bi Jacqueline Mpunjo amesema michezo ina mahusiano ya karibu na amani, hivyo amewataka wazazi kuruhusu watoto mathalani wa kike na wenye ulemavu kushiriki michezo, pia kutunza mazingira, kwani mazingira bora yanatoa fursa ya kushiriki michezo wakiwa na afya bora. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, ninatokea shirika la michezo Sports Development Aid. Mimi ni meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out ambao tunafanya kazi katika shule ya msingi za halmashauri zote 9 za Mtwara. Lakini leo tuko hapa na halmashauri moja ambayo ni Mtwara Manispaa. Kuelekea siku ya amani na michezo duniani, sisi kama shirika tunapenda kutoa wito kwa jamii kuweza kudumisha amani kupitia michezo, kwani tunaamini michezo kama inaweza kujenga urafiki, tunaamini kabisa moja kwa moja huwezi ukafanya tukio ambalo linaweza kusababisha kukosekana kwa amani. Kwa hiyo tunapenda kuhimiza watu wapende michezo, tunapenda kusisitiza jamii kutunza mazingira, kwani tunaamini kupitia utunzaji wa mazingira kwa kutokata miti au kutochoma kutasaidia kutunza dunia yetu au ile ozone layer. Hakutokuwa na joto ambalo linaweza kusababisha sisi kama wanamichezo kutocheza kwa usalama au kutopata muda wa kuweza kucheza. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa watu wote kushiriki katika michezo bila kuwasahau wazee, watoto, lakini pia watu wenye ulemavu. Naomba tuwashirikishe makundi haya ambayo yanaonekana yamesahaulika kidogo katika jamii yetu.
Aidha, baadhi ya wanafunzi na walimu waliopata mafunzo ya mchezo wa netball katika warsha hiyo wamekuwa na haya ya kusema kuelekea siku ya maadhimisho ya amani na michezo.
Kwa majina naitwa Charity David Wilson, nasoma shule ya sekondari Mtwara Ufundi iliyopo mkoani Mtwara. Nipo kidato cha tatu katika field ya umeme. Kuelekea siku yetu ya maadhimisho ya michezo na amani duniani, michezo imekuwa na faida mbalimbali juu yetu sisi binafsi pamoja na kijamii kiujumla. Tukianza faida ya kwanza, michezo imekuwa kama chanzo cha ajira. Ukiangalia watu wengi kutokana na dunia sasa hivi wengi wasomi, lakini wengine wanaweza kufanikiwa na kupata ajira zao na kuweza kujikimu nao maishani mwao kwa kupitia nini? Michezo. Pia michezo imeweza kusaidia katika kukuza vipaji vya watoto pamoja na watu mbalimbali katika nini? Katika jamii. Pia katika swala la amani, michezo imekuwa ni chanzo kikubwa sana katika juu ya amani, kutokana na vile watu tunakuwa tunakutana tofauti tofauti katika sehemu mbalimbali ambapo tunafanya tukakaa pamoja. Pia katika swala la mazingira, ningependa kutoa wito kwa jamii pamoja na wadau. Ukiangalia mazingira na michezo imekuwa ni sasa na kitu kimoja, kwa sababu mazingira yatakapoweza kuharibika hatutaweza kuendeleza michezo yetu.
Kwa majina anaitwa Hamisi Hassan Ahmad, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Mtwara Ufundi. Leo tumeshiriki michezo hapa, tuko TTC, lakini ningependa kwamba kuwaeleza kwamba michezo ina faida, tunapata kujuana au kuchangamana na watu mbalimbali. Leo tukielekea kwenye maadhimisho ya michezo na amani, kuna faida nyingi. Kama mchezo tunasema ni ajira, tunaimarisha mwili, tunajenga afya, tunajenga ushirikiano pamoja na kudumisha amani. Ningependa kuwashauri kwamba waendelee na mchango wao huu.
Kwa majina naitwa Bakari Selemani wa Huva kutokea shule ya sekondari Mangamba kidato cha tatu. Kuelekea siku ya michezo na amani duniani, napenda kuelezea faida chache kuhusiana na swala la michezo. Ikiwemo michezo hutupatia ajira, michezo kwa kama vijana tunaelewa kwamba faida hizi zote zinatuhusu sisi. Kwa mfano, katika swala la michezo wapo vijana wa aina tofauti ambao wamefanikiwa kutokana na Ishu ya michezo, tunao vijana wa aina tofauti ambao wanashiriki klabu za aina tofauti. Vijana hao wametokana na michezo hii ya mashuleni, kwa maana kwamba UMISETA na UMITASHUMTA. Lakini pia michezo tunaona kwamba ina uhusiano mkubwa na swala la amani. Kwa mfano, kuna sheria ya fair play. Ni sheria ambayo inatengeneza urafiki baina ya mtu na mtu, inatengeneza urafiki baina ya mchezaji na mchezaji. Napenda kuhamasisha au kutoa wito kwa jamii kuhusiana na swala la utunzaji wa mazingira, kwani mazingira bora ndio ambayo yanatupatia sisi kufanya michezo kwa uzuri sana. Tunaweza kuyatunza mazingira yetu kwa kutokata miti.
Jina langu naitwa Abubakar Othman Sadi, mwalimu wa sekondari Mikindani. Kwanza tunawashukuru watu wa Sporting Development Aids kwa maarifa waliotupa leo na haswa kuelekea katika kilele cha michezo na amani. Ni kwamba ni jambo zuri, tunaenda kupata wataalamu leo. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kuhusu michezo wa netball na namna ya kufanya setting ya viwanja. Kwa hivyo kuelekea hata hii michezo ya UMISETA kwa maana ya ngazi ya watoto wa sekondari, wao wameshapata mtaji sasa wa kuanzia. Kwa hiyo tunashukuru SDA kwa programu hii nzuri, inaenda kutupa jambo zuri katika shule zetu. Kiukweli michezo imekuwa ni nyenzo nzuri kwa watoto wetu haswa katika taaluma. Kupitia michezo unawavutia hata wale wasiopenda shule kufika shule. Kwa hivyo ni jambo bora sana swala la michezo kwa sababu linainua taaluma.
Pekee kabisa tunapenda kuwashukuru, ni semina nzuri sana tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Tunaamini kabisa tumeenda kujengeka kwa upya, hasa kwa mchezo wa netball ambao wengi tulikuwa tunauangalia tu. Kwa tuwezesha hivi, sisi tunashukuru sana, tunaamini vitaenda kutumika vile ambavyo tumekusudia. Red Cross wametupitisha, inawezekana tunafundisha huduma ya kwanza ni nini huko mashuleni, lakini mimi mwenyewe leo nilikuwa nasikiliza kwa umakini sana kuhusiana na habari ya huduma ya kwanza. Naamini kabisa ninaporudi kwenda kufundisha kwenye masomo yangu ya kawaida darasani, nimeongeza kitu kikubwa sana.
Kwa majina naitwa Usura Kayombo, ni afisa michezo Manispaa ya Mtwara Mikindani. Tuko hapa katika viwanja vya TTC tukiwa na programu ya kujifunza sheria za mchezo wa netiboli. Tuko chini ya SDA ambayo ni Sport Development Aid, na lengo kubwa ni katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya amani na michezo. Kwa hiyo wenzetu wameanza kwa kuwaleta wanafunzi pamoja ili waweze kucheza, na tunajua michezo ina faida nyingi. Michezo ni afya, ukifanya michezo utakuwa na afya, lakini pia tunaamini kwa watoto wanakuwa wanafanya vizuri hata darasani. Vijana wengi sana wameajiriwa katika hii sekta, tuna mfano mzuri wa kina Samatta. Tunaelekea wiki ya michezo na amani, hivi vitu vinaenda pamoja, kwa sababu tunasema palipo na amani michezo inaweza ikafanyika. Michezo na amani vinaenda pamoja. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kulinda amani ili tuweze kucheza. Lakini tulivyosema vile vile kuna ishu ya mazingira. Mazingira nayo kwa nini yana machi na michezo? Kwa sababu ili uweze kucheza tunaamini kwamba uwe na mazingira mazuri. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kutunza mazingira kwa kuanzisha clubs mbalimbali mashuleni ili watoto wetu waanze kujua umuhimu wa kutunza mazingira wakiwa toka.
Siku ya kimataifa ya michezo kwa ajili ya maendeleo na amani huadhimishwa Aprili 6 kila mwaka duniani kote. Kutoka viwanja vya chuo cha walimu TTC Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.